Je, umehisi kwamba hali ya tabia nchi inabadilika? Labda msimu wa kiangazi una joto jingi, mvua zinachelewa kunyesha au zinakuja mapema au hazinyeshi kabisa.
Unaona wadudu wengi na magonjwa shambani kwako? Haya yote yanaweza kupunguza mavuno.
Kwa kusimamia maji na udongo wako vizuri, unaweza kuhakikisha kwamba shamba lako bado lina uwezo wa kuzalisha. Hii inaweza kuwa rahisi kama kuvuna maji ya mvua kutoka kwenye paa lako, kuwekeza kwenye umwagiliaji wa kutumia nguvu za jua na kufanya kilimo hifadhi kama kuweka makapi, kubadili mazao na ulimaji kidogo.
Miti pia ni sehemu ya kilimo janja na inaweza kusaidia kufanya shamba lako ubaridi, kuweka udongo wako imara na wenye afya. Kupanda mimea malisho na kubadilisha nyasi kuwa hay au silage ni njia nyingine ya kijanja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Lakini tambua kwamba hata kwa kilimo janja, vitu vingine hatuwezi kuvidhibiti. Ndiyo maana ni vema kufikiria kuhusu bima, kwani itakufidia kwenye haya matukio yasiyotabirika.
Usimamizi mzuri wa udongo na maji pamoja na kupanda miti na kudhibiti wadudu na magonjwa kunaweza pia kusaidia kuongeza mavuno yako na kipato hata hali ya tabia nchi inavyobadilika.